Huku serikali ikitathmini mbinu za kufungua mipaka yake na nchi ya Somalia kwenye vituo vya Mandera, Liboi kaunti ya Garissa na Kiunga kaunti ya Lamu, wafanyabiashara na wenyeji wa kaunti ya Mandera wamefurahishwa na hatua hiyo. Kwa miaka kadhaa sasa mpaka wa Kenya na Somalia umefungwa, hali ambayo imedidimiza biashara pamoja na ukusanyaji wa ushuru kwa kaunti ya Mandera.
Our major revenue earner was the cross-border trade between us and Somalia. Of course, the border was closed because of security challenges in the past. We are still pushing the national government to work it out with the federal government of Somalia in order for the border to be open.
Even as we begin to craft the third policy addressing marginalization, we're going to do this from a knowledge point of view and with the confidence that the money that is coming down on the ground is actually having real impact, real change on the ground.
Ushuru inapotea kwa sababu kaunti apate ushuru, serikali kuu apate ushuru, review inapotea hapo.
Tunaomba serikali hiyo border ifunguliwe cause gari kenye inatoka kutoka Somalia inakuwaga bei nafuu, chakula inatoka huko bei nafuu.
Biashara tunafanya huko, alafu hata custom ikitoka tunalipa ushuru, tunakuja biashara yetu kama kawaida vizuri. Lakini sasa hii kama anafanya panya route, hata tunapata hasara mingi sana, saa zingine hata anashikwa.
Tunataka afadhali serikali ya Kenya atufungulie boda ndio wananchi wakae mzuri, wakulie.